Sitojua wewe uko hapa uwe kama mwalimu wa kule kwenye kijiji chenu kwamba mabwana hino tairuhusiwa, sivyo sheria.
Yaani kiboko moja nani?
Naumia.
Uliumia.
Eh.
Sasa unasema tu.
Kwa leo hii tulikuwa na tumeanzisha training ya referees sehemu hii ya Msambweni ama ukipenda Ramisi Ward, ambao tulikuwa na takriban mareferees 20, na lengo kuu ni kwamba hii sehemu imekuwa na uhaba wa marefarii katika hii Ramisi Ward, na ndiposa FKF ikishirikiana na shirika la SambaSports tukaona ni heri tuwaletee vijana wa Msambweni hii training.
Kwa majina naitwa Popo Yusuf Masud, nitokea Msambweni. Mimi nimependa kujiunga na mafunzo ya referee kwa sababu mimi kama mimi niko na timu yangu ya football, both boys and girls. Nimependa kuchagua hii timu ya wasichana kwa sababu ni football nyingi ni wavulana, wasichana hawahusishwi sana kwa mambo ya mipira. Ndio nikaona afadhali nikuze mtoto wa kike ili ajiepushe na mambo ya GBV. Na ndio maana nikaamua kujiunga na mambo haya kuinspire wasichana wenzangu.
Niko na ushauri kwa vijana wenzangu wenye wako umri kama wangu ama hata chini yangu, kama tukiona mazoezi kama haya hatufai kuyapuza. Kama uko karibu na kiwanja chako ama kijiji chako, jitokeze tu, yatakusaidia. Alafu pia kwenye kuongezea ni kwa wasichana, kama kwa sasa hapa tuko na vijana 20, lakini kati ya vijana 20 mmoja peke yake ndo ni msichana. Wasichana inabidi mazoezi kama yakija tujitokeze pia.
Na urefarii katika kwa wakati huu ni kazi ambayo inaleta natija kwa vijana, inafanya kijana akaenda mbele. Na tumeona sisi kama jamii ya Wakwale tumezembea sana kwa upande wa wasichana kuchukua hii shughuli, kwa sababu kama hivi leo tunaona out of 20 tuko na msichana mmoja peke yake. Kwa hiyo ni ombi langu ama ni sisitizo kwa viongozi, kwa jamii kwa jumla, wajaribu kuhimiza watoto wa kisichana wajaribu kuingia katika hii fani ya urefarii, kwa sababu saa hii hata FIFA Federation zote zinajaribu kuleta timu za wasichana, na azimio lao ni kwamba kufikia 2030 timu za wasichana zichezeshwe na wasichana wenzao, timu za wasichana ziwe na makocha wa kisichana wenzao. Kwa hiyo sisi kama Kwale bado tuko nyuma na waamuzi wa kisichana, kwa sababu ukiangalia saa hii takriban Kwale nzima kama sitokosea, tuko na wasichana watano ambao ni marefaris. Kwa hivyo the rest wote ni wavulana. Kwa hivyo ni ombi langu kwa wazazi, kwa wale washikadau wote wa mchezo wa huu wa mpira kujaribu kuona kwamba wanatilia mkazo swala hili la wasichana kuwa marefarii.
Ushauri wangu kwa msichana, ningependa pia naye kama ana uwezekano aweze kujiunga na masuala ya mpira ili aweze kujua zaidi.
Mimi kama referee naweza sema haya mazoezi kama haya ni mazuri kwa sababu mimi nilipitia hapa pia 2020, 2023 kupitia the same instructor, Bwana Mwajao, na nimefaidika na mengi sana.
Kwa hapa uwe kama mwalimu wa kule kwenye kijiji chenu kwamba mabwana ino tairuhusiwa, sivyo sheria.
Yaani mguu wako mmoja nani?
Naumia.
Uliumia.
Eh.
Sasa unasema tu.